We would not have been able to come so far. Asanteni sana. Thank you very much.
Yako wewe kabla ukuwe rais, MRC Mombasa, wakati wamefungwa jela, wewe mwenyewe ulinipatia pesa nende nikawatoe jela, ukawasaidia. Hiyo roho imeenda wapi? Umezungukwa na wakora kina Matiang'i, kina Kibicho, wakora wanatesa Wakenya, wanapiga Wakenya hapana wanyama. Hiyo ndio kitu ambayo mimi rais imenikasirisha. Tunakupenda, tunakuheshimu. Tumeona leo umeomba msamaha kwa Wakenya. Going forward, I hope hii mambo itatokea tena, Mheshimiwa Rais. Tunataka serikali ambayo inaheshimu Wakenya. Hatufanyi kitu kama PR, lakini sisi tumechoka na serikali yako. Na sisemi hivyo ati kwa sababu umeninyang'anya nusu ya serikali. Hapana. Nilikusanyia kila kitu wewe kama rais, sababu ile heshima ambayo tunakupatia. Lakini mahali mambo imefika, sisi tutaongea na tutakwambia ukweli bila kukuogopa. Tunakuheshimu rais, but hatukuogopi. Mahali vinyangarika hao wamekuzunguka kina Matiang'i wakianza kupiga wananchi, sisi kama wale watachaguliwa na wananchi tutaongea, hatutaogopa. Tutaongea na tutaongea ukweli bila ya matusi. Hii mambo lazima rais ikome. Kupiga kwa wananchi ovyo ovyo kama wanyama lazima ikome. Tunakwambia lazima ikome kwa heshima kuu, na tunakuheshimu. Hiyo mambo lazima ikome. Tukitaka kutoa wananchi, tufanye vile tulifanya Karandini, tunawalipa, tunawaondoa. Serikali iko na pesa, mpaka ile nyingine imeibiwa huko na macovid billionaires. Serikali iko na pesa, ile pesa imeibiwa inaweza saidia wananchi kuwaondoa, kuwajengea mahali ingine, basi kuwapiga kinyama. Hiyo ndio kitu mimi imenikasirisha. Juzi Kariobangi mmepiga watu kama nguruwe, Ruai mmepiga watu tena kama nguruwe, na bado mnaendelea kupiga watu kama nguruwe. Tafadhali tunakuomba kwa heshima kuu, mimi kama gavana, simamisha hiyo ubomoaji, tukae na wananchi chini, tuwatoe kando ya reli, barabara ipite, reli ipite, hakutakuwa na shida. But wananchi wakiendelea kupigwa, hatuko pamoja rais, hatuko pamoja. Tuheshimu raia. Na yale mengine tunataka kuambia, sababu tuko Nairobi County, ingawaje kuna forum mengine. Tumeona waheshimiwa walikuwa wameleta budget mzuri, tumekubali functions zile umechukua, enda nazo, lakini hatutakubali sababu tulikubaliana hii ni partnership, tufanye mambo pamoja, sio take over ya kijeshi, si take over ya kijeshi. Kwa hivyo sisi tunasema budget yetu, pesa stadium, ile karatasi nyingine status ilileta jioni, Mheshimiwa Mbati akapewa, akatoa ile yetu, turegeshe pesa yetu ya stadium, ECD centers, basari, pesa kidogo kidogo za functions ambazo zimebaki. Sio mnatunyang'anya kila kitu. Kwa hivyo mimi nakwambia mapema, vile tuliangusha ile 15 billion mtunyang'anya functions zote, hata hii tunaenda kuangusha. Dhuluma wa Nairobi watafanyiwa mimi nikiwa governor. Tumeona waporaji wote wa COVID, pesa ya KEMSA wako Nairobi sasa hii. Tunajua ile mambo inafanyika Mbagathi. Tunajua ile wizi inafanyika.